Muombe Mungu. Uinuliwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa nafasi ambao wana wako tumekusanyika kwa ajili ya kulitukuza neno lako. Acha sasa wewe mwenyewe uendelee kuonekana. Acha Roho Mtakatifu uendelee kuongoza watu wako. Neno ambalo Bwana litakwenda kutolewa, umelileta neno kwetu, litujenge, litubadilishe, neno lituponye. Acha neno lako lipate nafasi katika maisha yetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Jamani tuweke. Mimi nitachukua masaa 3 naongea hapa. Kwa hiyo naomba mnisikilize. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nimeshakuwa siku nyingi. Kwa hiyo nipate hayo masaa. Mmekubaliana na mimi jamani? Naamini kipindi tulipokaribisha wageni kuna watu ambao hawakusimama. Sijui kama kuna mwenyeji ambaye yuko karibu na mgeni, basi anaweza akamwambia yule anayesimama pale ni nani. Sina haja ya kujitambulisha kwa sababu naamini wote ni wenyeji. Na kwa sababu hiyo tunaenda na neno letu ambalo tutaanza nalo siku ya leo. Tutakwenda kuona neno linalosema maana halisi ya Pasaka. Maana halisi ya Pasaka. Tunaposema maana halisi ya neno Pasaka, ina maana hilo neno linakuwa na tafsiri nyingi. Ni neno ambalo linakuwa na tafsiri tofauti tofauti kulingana na watu tofauti. Na Pasaka ni neno ambalo katika lugha tatu, kuna lugha ya Kiebrania, kuna lugha ya Kilatini, kuna Kiingereza, na kila watu wanaliita neno hilo tofauti kulingana na lugha zao. Na kwa sababu hiyo Pasaka imekuwa na ainisho nyingi au maana nyingi. Na katika neno Pasaka ni moja ya sikukuu ambazo wana wa Israeli walikuwa wakizisherekea. Wana wa Israeli walikuwa na sikukuu nyingi kama 7 hivi na kuendelea. Lakini miongoni mwa hizo sikukuu nyingi kulikuwa sikukuu tatu kubwa ambazo walikuwa wakisherekea na shindo kabisa, zikaonekana kwamba ndio sikukuu ambazo zinaleta umuhimu katika maisha yao. Lakini walikuwa na sikukuu nyingi, na miongoni mwa hizo sikukuu Pasaka na yenyewe ilikuwa miongoni mwa hizo sikukuu. Walikuwa na sikukuu ya Pasaka, ila nataka nitaje hizo tatu kubwa. Moja ilikuwa sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya pili nyingine ambayo ilikuwa kubwa ilikuwa sikukuu ya mavuno, na sikukuu nyingine ya tatu ambayo ilikuwa kubwa ilikuwa sikukuu ya vibanda. Nasema sikukuu zilikuwa nyingi, lakini hizi tatu kwa Waisraeli zilikuwa sikukuu ambazo zilikuwa na kipaumbele kikubwa sana, ambazo zilikuwa na maandalizi makubwa sana. Basi nilitaka nionyeshe hivyo kama Pasaka kama sikukuu kwa wana wa Israeli, na ilikuwa sikukuu ya namna gani tutakwenda kuona. Basi tutakwenda kuona kwanza ainisho ya neno Pasaka au maana ya neno Pasaka. Nilisema kwamba tutakwenda kuona ainisho halisi, maana halisi ya Pasaka. Lakini kabla sijatoa hiyo maana halisi ya neno Pasaka, nitaanza kwanza kutoa ainisho mbalimbali ambazo wanafunzi wengi wa Biblia wanazozitumia au wanayoitumia. Kuna ainisho ya kwanza, kuna watu wanasema kwamba Pasaka ni kupita juu. Kwamba Pasaka ni kupita juu. Yawezekana na wewe umeshasikia maana hiyo. Yawezekana umeshasikia sehemu nyingine ukafundishwa hiyo kwamba neno Pasaka maana yake kupita juu. Hiyo ni ainisho nyingine ambayo inatolewa, na hiyo ainisho tutakwenda kuisema kidogo na tutakwenda kuona je, ni sahihi. Basi naomba tufungue Biblia yetu katika kitabu cha Kutoka 12:12 hadi 13. Kutoka 12:12 hadi 13.
Tuone maana hiyo ya kwanza ambayo watu wanaainisha au wanatoa maana ya Pasaka kwamba ni kupita juu.
Okay. 12, 12, 12, 12 hadi 13.
12 hadi 13.
Basi maandiko yanasema hivi, ni Kutoka 12, 12 hadi 13. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. 13 mwisho. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa sitaki amina za kuazima, kwa sababu tulisikia amina pale kupefa ndio tunaisikia. Nataka ile amina ambao fellowship na parable wakikutana kuna kuwaka amina moja ambao huwa tunaitoa. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio amina ambazo nataka nizisikie, sio zile za kuazima azima, hamna, zile zetu. Basi wakati Musa anaambiwa na Mungu kwamba aambie wana wa Israeli kwamba wajichukulie kondoo kama jamaa zao na wamchinje ule mwana kondoo na ile damu waiweke kwenye miimo miwili ya milango. Sasa malaika ule wa maangamizi atakuja, anapoingia kwenye nyumba akiona damu kwenye miimo ya milango, huyo malaika anapita juu, anaiacha hiyo nyumba, anaingia kwenye nyumba nyingine, kwa sababu ilikuwa siku ambayo Mungu alikuwa ameandaa maandalizi ya kuangamiza taifa la Wamisri kwenye nchi wote ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu awaokoe wana wa Israeli. Sasa watu wakaelewa kwamba jinsi malaika atakavyokuja akiona hii nyumba ambamo tumo ina damu juu yake kwenye miimo ya milango, anapita juu. Akifika kwenye nyumba nyingine, akiangalia pale hakuna nini, hakuna damu, anaingia mule, anamuua mzaliwa wa kwanza, au wanyama au wa mwanadamu. Sasa hao wanaoainisha Pasaka hivyo wakaona jinsi Mungu alipopita juu, yule malaika wa maangamizi alipopita juu, basi ikaonekana hiyo ndio Pasaka. Hiyo nilisema ndio aina ya kwanza ya ainisho ya Pasaka. Kwa hiyo hiyo ndio kupita juu. Lakini sasa tukiangalia malaika anapopita juu, anapoacha kutuzuru sisi ambao tuko mahali hapa, ina maana kuna ensinye, kuna kitu fulani alichokiona, ndio maana alipita juu. Basi ina maana ukombozi wao wanaoainisha Pasaka kwamba ni kupita juu, ina maana alipoona damu akapita akaenda kwenye mlango mwingine, asipoona damu anaangamiza. Ina maana sisi ndio Pasaka yetu, yule malaika amepita juu, sisi vile tumeingia kwenye Pasaka. Hiyo ndio maana ya kwanza ambao nilisema wengi wanaainisha Pasaka namna hiyo. Basi tunaenda kwenye aina yetu ya pili au ainisho yetu ya pili ambayo sasa na mimi ninaiamini na ndio ainisho ambayo tutakwenda nayo katika siku ambazo mimi nitakazozisimamia. Kwa hiyo twende na ainisho nyingine ya pili. Kuna sasa walimu wengine tunaingia sasa kibiblia tuone ainisho hii ambayo na mimi ninaiamini, naamini na wewe unaiamini, tuone maana halisi sasa kulingana na teme yetu, maana halisi ya neno Pasaka. Mimi kama maandiko yanavyoshuhudia, mimi ninaamini kwamba maana halisi ya neno Pasaka ni mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya ukombozi. Hiyo ndio maana halisi sasa ya neno Pasaka, mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya ukombozi. Kwa nini tuseme kwa ajili ya ukombozi? Kwa sababu mtu alichinja nyama na watoto wake, kama ni mbuzi, kama ni kuku, anakula. Sio ukombozi, ni chakula. Lakini yule mnyama aliyeandaliwa akachinjwa kwa ajili ya ukombozi, Ndio maana yake ya Pasaka. Basi twende hiyo 12, 21, 22. Hapo hapo Kutoka
12:21
22.
hadi 22. Biblia inasema hivi: Ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichonge katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu awaye yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu alimwambia Musa kwamba wachukue mwana kondoo, kila mtu kulingana na jamaa yake, wafanye nini? Wamchinje Pasaka. Alafu ndio wachukue ile damu waiweke kwenye miimo miwili ya milango. Na ile damu ile ambayo walioweka kwenye miimo ya milango ndio iliyowakomboa. Hawajakombolewa kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu kama malaika asingekuta damu pale, wale wana wa Israeli na wao wangeangamizwa. Lakini ile damu ile ambayo mnyama alichinjwa ndio iliyowakomboa. Ndio maana tunaainisha Pasaka kwamba mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya nini? Ya ukombozi. Basi nataka nianze na Pasaka kiunabii. Kabla Pasaka haijafikia hapo ambapo Musa alipoambiwa mpango mzima na Mungu, nataka tuongee Pasaka kiunabii. Ina maana tukisema Pasaka kiunabii, Pasaka ilianza kabla mwanadamu hajaumbwa, Pasaka ikakuwepo. Ambia mwenzako kwamba utasikia neno jipya ambalo hujawahi kusikia. Mwambie mwenzako hivyo. Umemwambia nguvu, mwambie tena. Sawa. Tunasema Pasaka ilianza kabla mwanadamu hajaumbwa. Sasa kama Pasaka ilianza kabla mwanadamu hajaumbwa, iliandaliwa kwa ajili ya nani na kwa sababu gani iliandaliwa? Tunasema Pasaka kiunabii. Nikasema kwamba Pasaka imeanza kabla Adam hajaumbwa. Moja kwa moja Pasaka imesha kuwepo tayari. Hivyo ni kweli jamani? Sawa, hebu tuone. Naomba Ufunuo.